Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu, wapenzi wetu, watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo napenda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumza faida miongoni mwa fawaida ambazo kwamba ni visaidizi vya mambo ya kidunia, kwa sababu Qur'ani haikuacha kitu. Mimi huwa ninacheza katika faida zote, nacheza na Qur'ani tu vipande vya aya ambavyo vina hawasi mbalimbali. Kwa hiyo mtu akiamini atafanya hayo na mafanikio insha Allah ya taala yatapatikana. Yule ambaye mwenyewe anaona kufanya hivyo jambo halifai, basi. Lakini ndugu zangu, nataka nikwambieni kitu. Wallahi, Qur'ani inanufaisha. Qur'ani inanufaisha. Usiombe bwana, na wala usijaribu kupinga hata mara moja. Qur'ani inanufaisha. Yote Qur'ani ni manufaa. Sasa leo katika faida ambayo nimezichagua, nataka kuzungumza kuhusiana na faida ambayo wanaita taskhiru rabbani, wa kaifa tasilu laka al-arzaq min indillah. Yani nataka kuzungumza kuhusiana na taskhiru rabbani, yani ni vipi maana yake? Yani kule kuwadhalilisha viumbe wa Mwenyezi Mungu wakutii kidogo, usiwe mtu ni hohehahe. Mtu hohehahe huthaminiwi wewe, hutajwi, hutakiwi hata kwenye vikao usogee kwa namna ulivyo. Kukiwa kuna kazi yoyote huitwi wewe, Na ukidai chako pengine hupewi kwa namna ulivyokuwa hohehahe, namna ulivyodharauliwa. Sasa wanachuoni wameeleza namna ya kuwadhalilisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, kidogo uwe na hadhi, uwe na hata kama ni kadogo, unaweza ukathaminiwa mahali. Naam, tayib, Qur'ani hiyo. Kwa hiyo anasema yule ambaye anadhalilishwa au anadharauliwa, hatukuzwi mbele za watu, hathaminiwi. Hatusemi mtu lazima uthaminiwe sana, yani hiyo si lazima mpaka kutaka makubwa sana, hapana, lakini alau uwe na hadhi kidogo. Ndio dunia yenyewe hiyo. Usipofanya hayo wakati fulani unaweza ukafanya kazi kwa watu na pesa usipewe, na wewe unaonekana ni kapuku tu, na mtu akwambia peleka mahali popote, mimi sikulipi ngo. Na kweli bwana inshallah hilo sio vizuri, hapana. Mwenyezi Mungu anasema msidhulumiwe, yani msidhulumu na msidhulumiwe. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo mtu ambaye anataka kuwa katika macho ya watu kidogo, naye ni mtu muhimu, afanye haya yafuatayo. Kwanza kabisa, tadhkuru isma Allah, utataji na Mwenyezi Mungu, ya musakhir, ya musakhiru, ya ewe mwenye kudhalilisha, ewe mwenye kudhalilisha, 70 mara, utahitaja jina hili mara 70. Lakini wa ala rasi kulli ashara, lakini baada ya kila 10 tu takrau hadhihi alaya, unaisoma hii aya 7 marati, mara 7. Inasemaje aya? Unasoma aya inayosema wasakhara lakumu shamsa walqamara daibain wasakhara lakumu llaila wannahara wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'udu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Wasakhara lakumu shamsa walqamara daibaini wasakhara lakumu llaila wannahara wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Yani hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anaeleza kwa Mwenyezi Mungu amekudhalilishieni jua na mwezi, vyote vimetambaa katika anga, ardhi imetambaa chini, na mbingu zimetambaa kule juu.
Hazianguki. Mwenyezi Mungu amezishika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amevidhalilisha hivyo vitu vinakutwini. Ardhi unaichimba unavyotaka, unaitumia unavyotaka, unaitifua na kuikanyaga kanyaga na kuchimbua chimbua. Hakuna hata siku nasema wewe mzee, oya, hebu niachie. Kwa nini Allah ameidhalilisha? Kwa hiyo naam. Masha. Sasa aya hii ndio ya kuitumia katika na wewe watu kidogo kidogo kunyenyekea nyenyekea kidogo, ukidai haki zako naheshimika. Kwa hiyo kila unaposoma aya hii, unaposoma jina hili ya Musakhir, ya Musakhir, halafu unasoma aya hii, halafu kila unapomaliza unasema ya Musakhir, ewe mwenye kudhalilisha, sakhir li riziki, nidhalilishie mimi riziki zangu, wahawin alayya kulla asir, nifanyie wepesi kila ilokuwa zito, walayin li quluba ibadika, unilainishie mimi nyoyo za waja wako, kama alanta alhadida li Daudi alayhi salam, kama ulivyolainisha chuma kwa Nabiullahi Daudi alayhi salam. Nabiullahi Daudi Mwenyezi Mungu alimlainishia chuma, yani chuma kile kwenye mikono yake aliweka madini maalumu, chuma anakifinyanga kama anavyofinyanga tope. Anafikiri mwenyewe, nitengeneze bakuli, nitengeneze sahani, nitengeneze kijiko, yani chuma anakifinyanga kimelegea kama vile tonge la ugali. Naam, kwa na wewe unamwambia Mwenyezi Mungu, nidhalilishie viumbe wako kama ulivyomlainishia Nabiullahi Daudi alayhi salam, ulivyomlainishia chuma kikawa cha mtii. Kwa hiyo utasoma aya hii ala hadhihi alkaifia, juu ya namna kama hii, kula yaumi, kila siku, swabahan wa masaa, asubuhi na jioni, kabla naumi, kabla ya kulala. Utaona unapokwenda, bwana karibu bwana, inshallah tunakusubiri wewe bwana nini, sema bwana utakalo bwana, kumbe unadai, ngoja nikupe bwana, nilikuwa nakusubiri kwa hamu, vitu kama hivi, yani kabla hujasema watu wenyewe wanajigonga gonga hivi, utamu huo wa aya za Qur'ani. Kwa hiyo inshallah wapenzi wetu, msisahau basi kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Lakini sasa jengine, si watu wote kwamba wamesoma. Yule ambaye amesoma atafuatilia mtindo kama huu. Kama hajasoma, namba zetu za simu utatupigia, tunaweza tukakusomea kwa njia ya WhatsApp call. Inshallah taala, mambo ya kisasa. Basi namba yetu ni 0620 85 15 65, 0620 85 15 65. Walio nje ya nchi kule wataanza na plus, yani jumlisha 22, halafu inafuatia sasa maana kwa namba zetu za Airtel ni 0689, halafu 89 tena 94 mwisho 85. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.